Na Yanga ambao umefanywa na Yanga wa kwenda Kigali. Nimeweka swali, sio swali of course, nimesema twende chimbo tukaangalie iliwahi kutokea wapi Afrika. Mimi sina memory ya haraka haraka, ilitokea wapi Afrika? Ngazi ya club watu wamesafiri. Kusafiri kwenye national team inatokeaga, ingawaje pia sio kwa basi, mara nyingi inakuwa kwa flight, watu wanasafiri nini, lakini kwa basi wamesafiri, wameenda huko. Anyways, hata kama ni kwa flight, imewahi kutokea wapi kwenye safari yenye watu wengi kama ilivyotokea upande wa Yanga? Nikaiweka na Simba kwenye maelezo yangu kwa sababu Simba nao wamesafiri, ingawaje sio kwenye level ya Yanga kwa maana ya ukubwa, lakini nao wamesafiri. Kwa hiyo na wao pia lazima tuheshimu, wamesafiri, wameenda Zambia, Yanga ameenda Kigali. Sasa imewahi kutokea wapi Afrika? Imewahi kutokea wapi Afrika? Nasubiri majibu hapa. Mtu anauliza Zambia na Rwanda wapi mbali Mzinga? Sijasema hivyo mimi. Nimesema imesafiri. Haijalishi. Wamesafiri. Rwanda ni majirani zetu, Zambia majirani zetu. Mimi sijui umbali wa Rwanda wala wa Zambia, sijui chochote. Nimewahi kutokea Simba mwaka 1934. 34 Simba imeanzishwa? Simba imeanza 36 wa Afrika. Wanazungumza sana ili jambo ambalo limefanywa na timu za Tanzania. Hili jambo linazungumzwa sana. Inazungumzwa kwamba Yanga wameenda Kigali, Simba wameenda Ndola. Wote wamesafiri. Kwa maana mashabiki, achana na timu, mashabiki wamesafiri na gari na basi, wamesafiri kwenda huko. Sasa imekuwa topic, watu wanazungumza sana, wanazungumza. And trust me or not, hii story itakuja kuwa published katika vyombo vikubwa, itaandikwa katika vyombo vikubwa vya habari. Kama sio tayari imeshaandikwa, itaandikwa katika vyombo vikubwa vya habari, kwa sababu kumbukumbu ya haraka ya jambo kama hili, tena ile ilikuwa safari ya kimataifa. Kuna safari moja walifanyaga Merrikh, hao Merrikh walikuwa wanacheza na Yanga. Unajua nao wana fans hooligans kinoma. Yaani wana wale mashabiki wa fia timu Merrikh. Waliwahi kufanya, ilikuwa mwaka 2011, 12. Ilikuwa ni safari ya mule mule ndani, lakini tofauti, ishakuwa tofauti. Walikuwa wanatoka Khartoum wanakwenda Sahel. Ilikuwa wanaenda kucheza mechi na no, walikuwa wanaenda Shandi kucheza mechi. Ilikuwa ni mechi ya Confederation, Champions League, Confederation, yes, sababu ule msimu ubingwa alichukua Leopard wale wa Brazzaville walichukua ubingwa ya Marius Omog na Nasreddine Nabi. Kwa hiyo hiyo ndo kumbukumbu, walienda kucheza timu za Sudani tupu zilikutana. Yaani kwa mfano mazingira ya Tanzania, kama mashabiki watoke Dar es Salaam waende Morogoro kwa mguu, Dar es Salaam Morogoro kwenda kuangalia timu yao inacheza kwa mguu, walifanyaga hivyo kipindi kile Merrikh na kina Eda Lima, beki wa Brazil yule Eda Lima Merrikh. Leo Merrikh watu wanaiona na wachezaji wengi wa Amerika Kusini wanafikiria imeanza leo. Muda mrefu sana wachezaji kutoka Southern America wapo kwenye kikosi cha Merrikh. Kwa hiyo ndo kumbukumbu ambayo naikumbuka kwa haraka. Mbali na hapo sikumbuki tena timu gani kutokea wapi. Kama kutoka Dar es Salaam, Zambia ni mbali, si ndio? Ndio Mnyarwanda. Huko ni si Rwanda wewe? Wapi mbali? Rwanda na Zambia. Kutoka Dar es Salaam. Rwanda. Rwanda mbali. Kumbe. Watu wanasema Zambia mbali.
Rwanda.
Naipenda kwa sababu kwanza imetupa ujasiri.
Na
Umeolewa
Zambia si unakuja huko.
Zambia, Mbeya
Mbeya boda boda za.
na Konde
Yeah.
ni wasumbufu.
Zambia.
Yaani mimi binafsi naipenda Yanga kwa sababu mimi na kidogo
Kutoka Kigoma je? Mbali Rwanda. Mi sijui distance ya Rwanda na Zambia sijui, lakini nafikiri Zambia ni mbali.
naipenda Yanga kulisha
Nafikiria hivyo, Zambia ni mbali kuliko Rwanda.